Quality.
Siku moja Mungu aliwaambia watu, mkitoa sadaka usitoe kilema,
One day God told people, if you give offering, do not give a lamb.
usilete sadaka ambayo ni kipofu
Don't give a blind offering or a crippled offering before the altar of God.
au ni kilema mbele ya madhabahu ya Mungu. Sema amen.
Say amen.
Kwa nini? Hutapata kibali.
Why? Because you won't find favor.
Alikuwa anataka kuwafundisha kufanya vema.
He wanted to teach them to do the best.
Kain akatoa mazao yake, lakini Biblia haisemi, inasema tu alichukua magunia ya mahindi, labda mazao ya shambani, maana alikuwa mkulima.
And Cain, he gave his grains, but the Bible does not say. It says he took sacks of maize and fruit because he was a farmer.
Haleluya. Je, Mungu hakutaka vyakula vya shambani, alitaka nyama?
Hallelujah. Did not God wanted things from the soil?
Hapana. Jibu ni hili: Kain alitoa mazao ya shambani.
No. The answer is this. Cain, he gave the fruit of the soil.
Ndio inavyosema pale, soma vizuri. Soma. Ikawa Kain
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Haielezei zaidi.
It's not explaining more.
Alikuwa anachota tu.
He was just taking.
Tena akitaka kuchota anaenda mahali ambapo havijakaa vizuri, anakusanya,
And if you want to take, he go somewhere that is not even prepared well.
anamwaga madhabahuni.
He pour it in the altar.
Ni mazao, ni sadaka.
They are grain. It's offering.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Na ni mahindi au maharage, lakini ameleta.
It might be maize or beans, but he brought them.
Lakini Kain alipomaliza, Abeli naye akafanya nini?
But Cain, when he finished, Abel also,
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake.
Akaleta wazawa wa kwanza wa nini?
Wanyama wake na sehemu zilizo
Kain hakuleta mazao ya kwanza ya mavuno yake.
Cain, he did not brought the first fruit of his fruit of the soil.
Abel akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake,
But Abel did
Yes.
alafu
brought the first,
Na sehemu zilizonona za wanyama.
na sehemu zilizonona.
Yes.
Wote sema wazao wa kwanza na sehemu zilizonona.
the firstborns and the fat portions.
Kain akatoa mazao,
Cain, he gave the fruit of the soil.
Abeli akatoa wazao wa kwanza.
And Abel gave his firstborns.
Number 1, akachukua kilicho bora cha kwanza.
The first thing, he took the and secondly, he chose the fat portions.
Number 2, akachagua vilivyonona nini? Alafu
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
na sadaka yake. Bali Kain. Sasa sizungumzii tu sadaka, nazungumzia kupata kibali.
I'm not talking about offering. I'm talking about favor.
Amen.
Fanya kitu ambacho ni best katika kila kitu cha kimungu, utapata kibali.
Do something that is good in everything of God.
Amen.
You find favor.
Right now is our time to